Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 14, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 7 hadi ya 8 na aya ya 12. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunafahamu wazi kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, na akatupatia wajibu wa kufanya katika ulimwengu huu kama mafundisho ya kiimani yanavyotufundisha na kutuelekeza. Katika mafundisho ya kiimani ndani ya Kanisa Takatifu Katoliki tunafundishwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ili tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7, tunaona jinsi Yesu alivyowachagua wafuasi wake 12 na kuwapa mamlaka au wajibu wa kuufanya, hasa wajibu wa kuponya wagonjwa na kuondoa pepo wachafu. Injili hii ya leo itufundishe mambo muhimu matatu na kutukumbusha wajibu wetu katika maisha yetu ya kila siku, kila mtu kadiri ya nafasi yake. Moja ni utume. Yesu aliwachagua wafuasi wake na kuwapa mamlaka na utume wa kueneza Injili, kutakatifuza na kuokoa ulimwengu mzima. Jambo hili litufundishe na kutukumbusha ya kuwa sisi nasi pia katika maisha yetu tumeitwa na tumepewa utume wa kuufanya, hasa kwa kuwa mashahidi wa Kristo na kueneza ufalme wake. Mfano mzuri, kama wewe ni baba au mama wa familia, wajibu wako ni kuwalea watoto wako katika maadili mema yanayompendeza Mungu na jamii kwa ujumla, na kuwaonyesha njia ambayo ni sahihi kwao ili kuelekea utakatifu. Vivyo hivyo, kama kiongozi unao wajibu wa kuongoza watu wa Mungu kama apendavyo yeye aliyewaumba. Pia kama kuhani kuwaongoza watu wa Mungu katika kweli pasipo kukata tamaa, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa, ili katika wewe watu wote wamuone Mungu siku ya mwisho na waishi naye milele. Jambo la pili ni huduma. Wafuasi wa Yesu walipewa mamlaka ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kuwatakasa wenye ukoma na kutoa pepo wachafu. Jambo hili litufundishe kuwa sisi pia tunapaswa kujitolea katika huduma ya kusaidia wengine katika nyanja zote, kisiasa, kijamii na kiuchumi, kwa kuwasaidia masikini, wazee, wagonjwa, walemavu, yatima na watu wote wenye matatizo mbalimbali. Jambo la tatu, utume kwa nyumba ya Israeli.
Yesu aliwatuma wafuasi wake mwanzoni kabisa kwenda kuihubiri Injili kwa watu wa Israeli. Hivyo jambo hili litukumbushe kuwa tunapaswa kuanza kutoa ushuhuda wetu kwa wale walio karibu nasi kabla ya kuendelea kwa wengine walio mbali zaidi nasi. Maneno na matendo yetu viwe sambamba ili watu wote wajifunze matendo mema katika sisi, ili daima siku zote jina la Bwana litukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Kwa ujumla, sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo inatufundisha hasa kuwa kama wafuasi wa Kristo wa hapo kale, hasa kwa kufanya utume wa kueneza Injili, huduma ya kusaidia wengine na kuanza kwa wale walio karibu nasi, ndipo tufuate wale waliokuwa mbali kama wanafunzi wa Yesu Kristo walivyofanya. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima kwa mastahili ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo itusaidie kuishi maisha mema na ya ushuhuda kwa Kristo mpaka hapo atakapotuita kwake mbinguni. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Simon Muhanga wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,